Amina.
Amina. Na maana mdoto umekaa hapa, si ndio?
Lakini Chamila, mimi ni nani yako? Mimi si ni mkubwa kwako? Mbona kama unanivunjia heshima?
Hivi unajielewa kweli wewe?
Kwa hiyo nachokifanya hapo nakiona kama hakina maana, si ndio?
Kweli ni upuuzi. Tena ushenzi. Yaani vyombo havieleweki humo ndani. Kufagia hujafagia. Kila kazi ni chanana, si ndio Lokole? Sasa habari ni kwamba binamu yetu ndo kashakuwa mweu. Yupo huko mtana anasubiri maombezi yako. Ufanye ukamwombee. Shangazi, unawaza nini? Maisha ndo haya shangazi yangu.
Yaani niliyoyasikia ni makubwa.
Yapi tena?
We kijana, nakuuliza, kuna nini kati yako wewe na huyu binti?
Hakuna chochote.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, kuna nini kati yako wewe na huyu binti?
Nimesema hakuna chochote.
Nielewi sio? Sasa ni hivi, tapiga kelele ujazie watu kwamba ulikuwa unataka kunibaka. Anani
Dadangu, mimi hapa ni mwajiliwa tu, nimeajiliwa na aliyeniajiri hapa ni kaka yake.
kaka yake nani?
Haya, lakini dadangu, itakuwa ni vyema endapo utalinda ugali wangu.
Wewe Chanana. Unamaanisha Tuma amekuwa mwehu?
Yaani kichaa chizi, hajielewi, yupo huko anaanaana mtaani.
Lakini Chanana. Wewe Chanana.
Yaani hapa cha kufanya tumtafute majalalani, maana ndo semesha kukalia.
Lakini wewe Chanana, unasema tumtafute majalani, hata mitaani pia inafaa tupite.
Ah, kwa hata tukamtafute makanisani, si ndio?
Mmeanza kubishana.
Ah.
Hicho kitu ndo sitaki.
Sasa huyu yeye anachowaza tumtafutie wapi? Kama sio majalalani, chizi anakaa wapi?
Hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni kwamba twende tukamtafute hadi tumpate.
Yaani
Kingine huyu mbishi. Sema naonekani.
sasa Chanana, ukizidi sisi kutuuliza unazidi kutumiza kitu.
Mimi nimechoka.
Sisi wenyewe
Ah. Tushazunguka we, mtaa mzima tumezunguka.
Alafu mimi nimechoka ngojera zenu hizo.
Sasa tukiwa tunampatia wapi?
Alafu mtambue mko na mimi. Kwa hiyo heshima inatakiwa iwepo. Twende tukamtafute, tutampata.
Sasa huyo mlokole alishika Biblia si nafanya kazi gani? Mimi shangaa shindo kufanya maombi.
Mimi sitaki kelele.
Wewe mwenyewe kachoka anajifanya tu hapa.
Hilo swali mkiniuliza nitakuwa maana wote tumo tunamtafuta.
lakini shangazi, yani mimi naona tu mnatembea vichwa juu juu, hamgeuki hata nyuma kwa.
Kwa hata wewe mcha Mungu unataka uwe mjinga kama huyu hapa.
Shangazi umeanza.
Utofauti wenu uko wapi?
Nimekuwa mjinga tena.
Mnanichosha akili.
Pumzike shangazi.
Yaani Chanana umeanza mambo yako.
Nimechoka. Mimi nimechoka jamani, toke kule.
Hivi nyewe mtakuwa lini?
Mimi nimechoka bwana. Mtu mwenyewe hatapatikana. Sasa uchizi au
Yaani mpaka nasikia kichwa kinauma.
Yaani shangazi, kwa salama zaidi tungekuja tuna kigari au na kipikipiki na kibaskeli ukambebea au Chanana.
wewe shangazi. Sio yule.
Ni mwenyewe.
Wewe nyuma bado tulie, mbona kielele? Kaza ukae nyuma. Shauri.
Akitoroka.
Nimwamshe.
Shukuriwa Mungu. Mwanangu amepona.
Nini?
Hapa niko wapi?
Unaniuliza mimi? Jalalani.
Na kwa nini iko hivi? Mimi mwenyewe wakati nafikishiwa taarifa hizi sikuamini kwa kweli. Ambavyo huamini wewe, hata mimi kipindi nafikishiwa taarifa hizi nilikuwa siamini hivyo hivyo.
Ni kweli. Hata mimi mwenyewe roho ilikuwa inaniuma kuona huko kwenye hali kama hiyo. Lakini ukweli ndio kama huo unaoona hapo.
Lakini aliyesababisha yote haya ni kaka yako. Ni kaka yako ndio.
Unamaanisha kakaangu mimi aya?
Kaka kabisa, kakaangu mimi.
Sasa unataka awe nani?
Hata mdogo wako alikuwa, lakini kilichotokea ni kama hicho.
Kama huamini, na kuomba uendelee kukaa hapa hapa. Kumsubiria yule mfanyakazi wako ambaye anapitishia chakula kila siku. Kwani kaka nifanyie hivi kwa nini? Sisi tutakuwa pembeni yako. Akifika tu huyo tutakuja kukusaidia.
Ana ugonjwa gani?
Siongei na wewe. Shangazi, mimi naona cha msingi tusogee pembeni, tumwache hapa Tuma amsubirie yule mfanyakazi wa kaka yake ambaye anapitishia chakula kila siku.
Nimekuelewa mwanangu.
Mimi mtanikuta nyumbani. Umechelewa.
Alafu wewe rudi hapa. Hizo dharau sipendi.
Sawa, nimerudi.
Shangazi, yaani ukifuata mambo ya Chanana, cha msingi nimeshaambia tudili na mgonjwa, tuende tukakae kule pembeni. Tuma, naomba ukae hapo, tuko pamoja na wewe.
Okay, sawa. Nimekubali. Nitafanya kama mlivyoniambia.
Hello mami, mambo?
Safi mzima.
Mzima, uko poa?
Yeah.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Naitwa Sara.
Yeah.
Unaishi kijiji hiki?
Ndiyo.
Kweli? Unaishi maeneo gani hapa? Yaani binti mzuri kama unaishi kijiji hiki?
Maeneo unayoishi hapo chini.
Kwa muonekano unavyoonekana, wewe sio kuishi kijiji hiki bwana. Yaani unataka hata ni mjini huko.
Ila wewe.
Kweli tena mimi nakwambia. Unajua nini? Ile muonekano wako univutia hatari yani. Najua nimekusimamisha hapa una wai zako, lakini naomba unisikize hata kidogo.
Okay. Hamna shida. Ongea.
Naomba kuondoka nawe mjini. Naomba niende na wewe.
Mimi niondoke na wewe?
Ndio.
Unitoe kijijini unipeleke mjini?
Uko mke wangu. Ndio.
Ngoja kwanza. Sawa. Lakini Mimi ni mke wa mtu.
Lakini nini? Wewe?
Ni mke wa mtu, nimeolewa, niko na mume wangu na ninaishi na mume wangu.
Lakini mume wako anakupa nini?
Jamani, chochote natakachonipa nitalizika nacho.
Nasikia. Naomba kule kuishi na mimi tu basi mjini.
Sawa, yote nimekuelewa. Asa na mume wangu namwachaje achaje?
Mama. Sawa. Naomba namba kwa simu afu tutaanza. Namba yangu nishazima tena utaiona sawa? Namba mkono mkwaje.
Nataka uniambie. Aliyekutuma kuua ni nani?
Mimi sijui.
Hujui? Naomba useme kabla sijakuaibisha.
Nitakwambia ukweli.
Sema.
Ambaye huwa ananipa maagizo haya ni kakaako.
Nasemaje?
Naomba unisamee dadangu, haikuwa dhamira yangu.
Usijali kakaangu, hata umenifanya mimi kuishi. Kwa wewe nenda tu.